Kushughulikia shughuli za mwaka huu kwa ubora wake, ziko kwa ubora wake. Suala hili la mafunzo ni suala jipya, lakini wamelichukua kwa uzito wake. Kwa hiyo nawashukuru sana na wamefikiri vyema, kwa sababu kupitia mafunzo ndipo tunapokwenda kubadilisha maono, mwelekeo wa watu wetu hawa na kuelekea sasa kule ambako sera za serikali zinajielekeza, waweze kutumia fursa zilizopo na kujenga ustawi wa maisha yao, lakini kuchangia uchumi wa taifa letu. Kwa hiyo nawashukuru sana kamati ya tamasha kwa fikra hii kubwa. Lakini pamoja nao ni washukuru wafadhili na wabia wote ambao wameshiriki na kuwezesha mafunzo haya yawezekane. Na hapa nina listi ya benki ya NMB, walishiriki TADB, ameshiriki, huu ndio mfuko wa wakulima. Sasa sijui ameshafanya ngapi kwa huku, lakini tutaendelea, ameshajifunza, tutaendelea kubanana. Mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF, tunawashukuru sana. Na leo pale nikiangalia maonyesho nimepokea cheki imenona kidogo. Lakini niwashukuru pia NSSF, na wenyewe wamenikabidhi cheki nono kwa ajili ya shughuli hii. Lakini vile vile niwashukuru WCF. WCF NSSF na TAHA. TAHA wametoa cheki zimenona kidogo, pamoja na mambo mengine ambayo wameyafanya. Lakini pamoja nao kuna AfriFarm ambao nawaona wako pale, AfriFarm, TAHA, ASAS. ASAS jana nilikuwa na mazungumzo naye, kaniambia mambo mengi, mbali ya trip ya kwenda Iringa wafugaji kuona, lakini pia anatayarisha mbegu za awali za ng'ombe wa kisasa, kondoo, mbuzi. Kwa hiyo utakuja kuwasaidia kufuga kwa maeneo yao, kwa sababu jiografia yetu hii ya mkoa wa Kusini imejigawa. Kuna eneo la mawe kama huku kwetu, nadhani huku wale mbuzi ndio wangeweza kukaa, lakini kuna eneo lenye mbolea nzuri kati, kuanzia Bungi kwenda huko mbele kati Mwera na kwingineko, kule ng'ombe wale pedigree wa South Africa ulionao wanaweza kukaa, lakini pia kondoo wanaweza wakakaa kule na huku pia, tegemea mazingira watakaojengewa. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Lakini pia niwashukuru Chuo cha Tumaini Iringa kwa kuendesha mafunzo haya na kutoa vyeti kwa ajili ya wanafunzi. SUZA nimeambiwa na wenyewe wana mkono, lakini kule tulikotoka SUZA wametoa scholarship 10 kwa ajili ya mkoa. Kwa hiyo na wenyewe tunawashukuru. Lakini pia mamlaka ya Bahari Kuu kama walivyotambulishwa hapa, Chuo cha Sanaa Bagamoyo nadhani kwa ajili ya wasanii, na Chuo cha Amali cha Makunduchi na chenyewe kimechangia mambo mengi. Sasa baada ya shukrani hizo niwashukuru pia watoa mada. Na leo nimefurahi hapa, nimemuona bosi wangu wa siku nyingi Kasim Biwi. Mr. Biwi nimefanya naye kazi miaka mingi nyuma, nadhani ilikuwa miaka ya 80 80, akiwa bosi wa mifugo, mimi nikiwa naendesha mradi wa hao ng'ombe wa maziwa. Kwa hiyo nimefurahi kumuona leo. Na kwa wale wafugaji mmepata mwalimu haswa, mmepata mwalimu haswa. Kwa hiyo wakufunzi wote tunawashukuru kwa kazi nzuri ambayo mmefanya katika kipindi hiki chote. Lakini pamoja nao niwapongeze sana waliosoma utenzi na ngonjera. Mmesikia na hakika kwa wenzangu tuliovuka kuja huku, yale maneno ya wanaume mengi hamkuyasikia. Hamkuyasikia. Sasa nikiwa kule mnatutambia na lugha zenu za kienyeji zile. Sasa na sisi huku Makunduchi ile ndo lugha yetu. Anaweza akasema pale usikii kitu, lakini Kiswahili usikii kitu. Kwa hiyo nashukuru sana. Lakini ule ukaidi mliouona kwa wanaume uko vile vile, vile vile.